Naam, karibu sana katika Soka Summary, segment nyingine leo kitofauti kabisa. Uko na mimi Hugo Nation. Box to box midfield nipe ngumu, nikupe nyepesi. Tupo na Kilwa Finest. Karibu sana.
Asante sana. Uko vizuri?
Nzuri.
Heri.
Karibu sana.
Karibia, karibia.
Karibu.
Asante sana.
Tambulisho.
Mi naitwa Gharib Muhammad Ali Mzinga kule mwisho.
Naam.
Yes, ni mtangazaji wa soka. Yes, kutoka Azam TV.
Safi sana.
Hey.
Kilwa Finest, ulifanikiwa kuwa mtangazaji kwenye mechi ya Kariakoo Derby ya juzi.
Yeah. Yeah.
Yes. Kwa ufupi tuambie, ni kitu gani ambacho mashabiki wako hawakijui kwenye maisha ya mpira?
Yeah. Ambacho kijui mimi ni mkereketwa wa mpira wa ndani. Yes, unajua watu wengi ambao kwenye tasnia wanapenda kuangalia, kufuatilia mpira wa Europe kwa mfano, sio? Yaani ndani wapo na nje pia wapo kwa kiwango kikubwa. Mimi nje na 5%, yaani nje ya Afrika na 5% tu, 95% iko ndani ya Afrika.
Garibu, unapenda rangi ya kijani au rangi nyekundu?
Bwana, katika hizo rangi mbili nisiwe mnafiki, mimi napenda zote honestly. Yeah.
Lakini kwenye mechi ya juzi wakati unatangaza goli la waliojifunga Simba Sports Club, Kevin Kijili, ukasema Yanga ni dude likubwa.
Yeah. Yeah.
Hapo ndo watu wakachora mstari. Huyu jamaa anaweza kawa shabiki wa Yanga.
Hapana, ile ni kazi yeyote anayefunga lazima umshereheshe kwa namna hiyo, na nilichagua engo ya Yanga kwa sababu goli walijifunga Simba, sio? Kwa hiyo ingekuwa kafunga mchezaji wa Yanga kwa mfano labda Maxi ndo kafunga lile goli, ungeweza kusherehesha kwa kumsifia Max, lakini umejifunga Simba, maana yake unawasifia tu Yanga in general, sababu hakuna mtu special mmoja aliyefunga. That's why nikafikiria Yanga niseme kitu gani, ndo likaja lile kwamba Yanga ni dude likubwa, shone, kwa sababu hii mechi ya nne mfululizo wanafunga goli, umeelewa?
Yes.
Kwenye ligi hawajaruhusu bao mpaka katika mchezo ule wanafunga goli kwenye dakika ambazo watu hawafikirii ile mechi kwamba tayari imeshaisha, wanakuja kupata goli. That's why likaja lile wazo.
Kwenye ligi kuu ya NBC Kariakoo Derby ambayo imechezwa tarehe 19 Oktoba, tumeshuhudia ma MVPs wengi sana katika ile match.
Yeah.
Unaweza kututajia wachache?
MVP 10 kwenye mechi. Djigui Diarra 2020-21 akiwa Stade Malien ya kwao Mali alikuwa MVP kwa upande wa Young Africans. Tuanze wa Yanga. Aziz Ki Stefan msimu uliopita tu alikuwa MVP wa NBC Premier League. Pacome Zouzoua alikuwa MVP katika ligi ya Ivory Coast misimu miwili nyuma, si ndio? Clatous Chama 2019 na 20 MVP wa ligi kuu ya NBC. Nyuma ya hapo kuna mwingine nani? Mwingine Khalid Aucho alikuwa MVP katika taifa la Uganda. So MVP wa ligi, mchezaji bora wa Uganda kwa mwaka 2022, msimu uliopita alikuwa Milton Karisa. Tukaenda upande wa Simba Sports, MVP Mohamed Hussein 2016-17 wa ligi kuu ya NBC. Mwingine ni Che Malone Fondoh alikuwa MVP 2022-23 wa ligi kuu ya Cameroon, Mboa Linafoot. Lakini kuna Jean Charles Ahoua MVP msimu jana ligi kuu ya Ivory Coast. Yeah.
Umetajia ma MVPs wengi sana. Very interesting.
Yeah.
Kuna katika hao kuna wawili ambao mara nyingi tumekuwa tukiona wakiwa ni dead ball specialist, kwa maana wataalamu wa mipira iliyokufa. Una option mbili katika hao ma MVPs.
Yeah.
Una Clatous Chota Chama kutoka Young Africans, lakini vile vile Aziz Ki kutoka Young Africans. Unaambiwa uchague mmoja kati yao awe mpiga foul au set piece ambayo ni ya muhimu katika mechi, unampa nani?
Yeah. Wote ni wapigaji wazuri, mmoja anatumia mguu wa kulia, mmoja anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo automatic tu upande wa kushoto atapiga anatumia mguu wa kulia, upande wa kulia atapiga anatumia mguu wa kushoto.
Okay, nashukuru sana umenijibu vizuri, lakini pia kwenye mechi za hivi karibuni ambazo zimechezwa katika ligi kuu ya NBC tumeshuhudia naweza tukisema sijui ni technical errors kwa maana ya goalkeeping errors ambazo makipa kama wanne hivi, ambaye wa kwanza kabisa tuliona mistake iliyofanyika kutoka kwa Musa Kamara, lakini pia tulikuwa tuna Dennis Richard, Fabian Mtombola na kina Musa Mbisa.
Ndio. Yeah. Yeah, sure. Yeah, Musa Kamara, Dennis Richard, JKT, Fabian Mtombola. Yes.
Ni kosa lipi ambalo lilifanya na katika moja au magolikipa ambao lilikushangaza zaidi?
Bwana la Fabian Mutombo. Yes, ulipigwa mpira wa free kick moja kwa moja. Ilikuwa tayari ameshainama anaupokea mpira, lakini ukatoka kwenye mikono yake ukampita tobo ukaondoka, na mpira haukuwa na kasi ya kutisha. Ukampita kwenye tobo ukaingia wavuni. Sasa kilichonishangaza, misingi ya goalkeeping. Unapotaka kuzuia mpira, maana yake usiruhusu miguu yako kutanuka, kwa sababu ukiteleza katika mikono hauna backup ya kuzuia mpira, unaingia moja kwa moja. Kwa hiyo nilitegemea wakati anapokea mpira labda angekunja mguu kwenye namna ambayo ukitoka kwenye mikono unamgonga hapa, au abane miguu wakati anapokea mpira agonge kwenye miguu kama unapita kwenye mikono. Alafu Fabian Mutombo ni golikipa mkubwa sana yule, ametoka Vipers kwenye kiwango bora kabisa, alikuwa pale Vipers, ni Mrundi yule. Kwa hiyo kafanya mistake, mistake inatokea kwenye football. Nadhani ile ndo kosa kubwa zaidi kuliko makosa ya mengine yote.
Swali nyingine hapo sasa. Okay. Una katika mechi wachezaji watatu ambaye Khalid Aucho kutoka Young Africans, lakini una James Akaminko kutoka Azam FC, vile vile una Mzamiru Yassin kutoka Simba Sports Club.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wachezaji hao wote watatu wana yellow cards katika mchezo. Ni yupi ambaye labda unaweza ukawa una wasiwasi zaidi anaweza akawa kwenye ile kashikashi ya kupata red card katika muda wowote kutokana na namna ya uchezaji wao tunaofahamu?
Yeah. Nakuelewa. Nadhani ni James Akaminko kwa sababu ni katika viungo uliotaja wote hao, James Akaminko ndo risk taker. Yaani anaweza kuingia miguuni akafanya interceptions, akafanya blocking, akafanya yani matakataka mengi anayafanya pale chini. Kwa hiyo huyu ndio yupo kwenye riski kubwa kupata kadi nyekundu.
So Khalid Aucho.
Khalid anafanya, lakini sio kwenye daraja la Akaminko kwenye when it comes mpira one. Akaminko ni kitu kingine.
Okay, basi nadhani hapo pia kuna namna umenikwepa au kutaka kuingia kwenye line ambayo nilitaka mimi. Okay, so na okay, hapo hapo katika hao watatu umenijibu kwamba Akaminko anaweza akapata red card.
Yeah.
Okay, tuachane na hiyo. Una option. Wewe ni kocha katika timu fulani.
Ndio.
Una safu ya ulinzi ambayo inahusisha wachezaji watatu.
Yeah.
Una wachezaji watatu kwa maana ya option ya kuanzisha mmoja, kumweka bench mmoja, lakini vile vile mmoja umuuze.
Yeah.
Wachezaji hao ni mabeki katika timu zao.
Ndio.
Mmoja ni Ibra Bacca kutoka Young Africans, lakini vile vile una Yeison Fuentes Mendoza kutoka Azam FC, na vile vile una Che Fondoh Malone kutoka Yeriko kutoka Simba Sports Club.
Ndio.
Muuze mmoja, mmoja mweke bench, mwingine umwanzishe kwenye timu yako.
Ibra Bacca anaanza pale. Anacheza, Che Malone atakaa bench, Yeison Fuentes nitamuuza.
Utamuuza.
Yes.
Kwa nini unamuuza Yeison Fuentes Mendoza?
Kwenye daraja la hao wengine sio mbaya, ni beki mzuri, lakini simenipa options, ndio. Namuuza kwa sababu daraja la hao wengine almost wanafanana, unajua almost wanafanana, lakini nikimwangalia Bacca kuna kitu kidogo kimezidi, that's why namweka pale. Nikimwangalia Che Malone anafuata kwenye hiko kitu kidogo ambacho kimezidi, anakaa bench. Afu Yeison nitamuuza. Kwa hiyo nitamuuza kwa sababu anahitaji hela, nitauza.
Sawa. Okay,
Yeah.
kwenye timu yetu ya taifa tumekuwa tukilia sana kuhusu issues hapa na pale kuhusu form ambayo inaendelea na vitu kama hivyo, lakini watu wamekuwa wakipiga makelele kwamba tunahitaji kocha wa kigeni.
Ndio.
Kwenye ligi kuu ya NBC tuna makocha watatu ambao wamekuwa wakifanya vizuri, ambaye tuna Gamondi kutoka, tuna Fadlu kutoka Simba Sports Club, lakini tuna Patrick Aussems kutoka Singida Black Stars.
Yeah, Miguel Gamondi, yeah.
Umepewa option katika timu ya taifa, mmoja awe kocha mkuu, mwingine awe assistant, lakini mwingine abaki kwenye klabu yake huko kwa wala utataka hata kumsikia katika hao makocha watatu.
Katika hao makocha watatu, kwanza mimi niko tofauti kidogo kabla ya kujibu swali lako la msingi. Niko tofauti na hao ambao wanasema makocha wa kigeni. Mimi namwamini kocha ambaye yupo sasa hivi, Hemed Suleiman Morocco, one of the best. Timu imebadilika, imefanya vitu vingi vizuri ikiwa kwenye mikono yake. Changamoto zipo, lakini haikuwa tofauti na hao wetu wageni waliokuja, labda kuna kitu tofauti kikubwa aliwahi kukifanya. Hapana. Bado Morocco naamini anastahili kukaa pale. Lakini nikija kwenye swali lako kama wanavyohitaji katika hao makocha watatu, nadhani Timu yetu ya taifa ina wachezaji wengi vijana, Mayoso tunaitengeneza timu, sio? Namuona Fadlu Davids, kocha ambaye ana experience, amewahi kufundisha timu za vijana. Kwa hiyo huyu naona ana suit kuwa pale ukilinganisha na hao wengine. Miguel Gamondi, kocha mzuri, kocha mkubwa, lakini kwenye seniority. Ukienda kwa Patrick Aussems pia kwenye seniority, lakini kwenye youth project huyu Fadlu Davids. Yes, alafu new generation, unajua akili mpya ile, kwa sababu Fadlu Davids ni mgeni katika industry ya coaching. Kwa hiyo naona yeye ndo anastahili kukaa pale.
Kwa kifupi, mmoja awe kocha mkuu, mmoja awe assistant, mwingine ambaye kwenye klabu wake.
Oh, kocha mkuu awe Fadlu Davids, Miguel Gamondi yuko pale kwenye bench kama assistant coach na Patrick Aussems abakie Black Stars.
Swali jingine, Kilwa Finest. Mechi nyingi zimeshachezwa kwenye ligi kuu ya NBC.
Ndio.
Nimeona mengi, lakini pia nitaomba unitajie timu zako 4 bora kwenye ligi kuu ya NBC ambazo zinaweza zikabeba ubingwa kuelekea mwishoni mwa msimu.
Okay.
Yes.
Naziona Singida Black Stars.
Okay.
Yes, wana nafasi ya ubingwa, wana material ya wachezaji ambao wamewahi kubeba ubingwa katika mataifa ambayo wametoka.
Kwa hiyo unaweka namba 1 Singida Black Stars.
Yes, of course namweka pale juu. Sasa ndo naongoza ligi mpaka sasa hivi.
Yeah.
Yes, kwa hiyo namweka pale juu. Ana deserve, sio kwa bahati mbaya hiyo. Namuona Young Africans ana uwezo wa kutetea ubingwa. Yes, ana kikosi kizuri. Hawajaruhusu bao lolote mpaka hapo tunapozungumza katika raundi ambazo wameshazicheza. Kwa hiyo na wenyewe wana nafasi ya kubeba ubingwa. Simba Sports Club katoa drop alama 4, kapoteza moja, katoa sare mechi moja dhidi ya Coastal Union, lakini ni kama mechi ambazo ilibidi zipite ili wachangamshe. Angalia spirit ambayo alionyesha dhidi ya Tanzania Prisons, utaona yes ni wake up call.
Yeah.
Yani walipoteza lakini wake up call. Wana nafasi ya kubeba ubingwa na Azam FC wana nafasi ya kubeba ubingwa. Azam katika raundi 8 ambazo wamecheza mpaka wakati huu wameruhusu mabao mawili tu katika raundi moja dhidi ya Simba Sports Club, alipoteza kwa mabao mawili pale. Tofauti na hapo, raundi 7 hajaruhusu nyavu zake kutikiswa. Maanake huyu ni farasi mwingine ambaye anakuja kimya kimya. Na mechi ukiachana na Ken Gold hapa anakwenda kucheza na Young Africans, sio tarehe Novemba 2 huko.
Sawa sawa.
Kwa hiyo itakuwa mechi ambayo ikisha hiyo huenda tukapata picha nyingine kubwa zaidi. Yes, hao. Lakini surprise package kwangu mimi ni Fountain Gate.
Dark Horse wanaita.
Exactly. Huyu bwana ndio timu ambayo itashangaza wengi pengine. Wana timu fulani hivi wachezaji wake kuangalia kwa jicho la haraka ni wa kawaida, lakini wameshapata muunganiko, wanajua namna ya kuscore, wanajua namna ya kutengeneza nafasi, wanavutia kwa kweli.
Yeah. Na tuzo za mchezaji bora na kocha bora wa mwezi.
Wamechukua exactly.
Beba zote.
Wameenda kwao. Kwa hiyo kwangu mimi unavutiwa na Fountain Gate. Singida sio surprise package kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao wako nao.
Yeah, sawa.
Yes, exactly.
Kwa kifupi, 1 2 3 4.
Singida, Young Africans, Simba Sports, Azam FC, Fountain Gate.
Nashukuru sana. Okay, so swali jingine, penalty ya maisha yako yanategemea katika penalty moja ya muhimu sana.
Yeah.
Na una option tatu ya kuchagua wachezaji wa kuwapa waicheze hiyo penalty. Una Ateba Mbida, lakini pia una Faisal Salum na Aziz Ki.
Yeah. Yeah.
Yupi ambaye unadhani anaweza akakushindia penalty hii ya muhimu?
Aziz Ki.
Aziz Ki. Takwimu zinambeba.
Takwimu zinambeba. Aziz Ki kapoteza penalti gani ukiachana na ile ya Mamelodi Sundowns kwa Afrika Kusini? Nyingine sikumbuki.
Kuna penalty ashakosa hapo kwenye ligi kuu. Au mimi ndo sikumbuki?
Kwenye ligi kuu. Sikumbuki kwa haraka. Of course kapiga penalti nyingi. Lakini sasa ukienda kwenye kesi ya Leonel Ateba kapiga penalti moja tu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo haitoshi kumweka kwenye assessment. Upande wa Faisal kai kukosa penalti. Msimu uliopita mechi dhidi ya Simba nadhani.
Yes, dhidi ya Simba.
Alikosa penalti.
Mzima dabi.
Yeah, alikosa.
Yeah.
Kwa hiyo ile swala kukosa linatokea, uwezo tu kwa wanapata tu kila siku unapata, lakini kwenye matumizi mazuri ya aina hiyo ya mipira nadhani ya Stefan.
Basi tumebarikiwa wachezaji wenye quality sana katika ligi yetu ya NBC.
Sure.
So, okay, swali jingine, tumekuwa tukishuhudia mambo mengi ambayo yanaendelea katika ligi kuu ya NBC.
Ndio.
Kwa maana ya michezo inachezwa, lakini pia Dakika za jioni kabisa, timu yako inahitaji ushindi. Ushindi huo utatokana na cross ya wachezaji hawa watatu. Una Isaka Boka kutoka Young Africans, una Lusajo Mwaikenda kutoka Azam FC, lakini vile vile una Mohamed Hussein Zimbwe kutoka Simba Sports Club. Ni mchezaji yupi ambaye cross hiyo akiipiga itafika, yupi ambaye hataifikisha, lakini yupi ambaye anaweza akarudisha mpira kwa kipa?
Bwana, swali zuri. Nadhani wote hao ni wapigaji wazuri sana wa crosses. Niseme ngumu sana hili swali, lakini niseme Mohamed Hussein kwa sababu ameprove hapa kwenye misimu mingi imepita hapa, anakuwa na namba.
Wapo ampangie atakayefikisha, ambaye atafikisha na ambaye anaweza akarudisha mpira kwa kipa.
Yes, nadhani Mohamed Hussein na Boka zinafika na Lusajo pia zinafika, wote zinafika. Yaani umenipa swali gumu sana, wote cross zao zinafika, lakini kwa sababu ya takwimu nitaja na Mohamed Hussein kwa sababu anathibitisha kwa takwimu. So far tayari ana assist mbili tunapozungumza sasa hivi, anazo mbili tayari.
Ndio.
Kwa hiyo huyu Mohamed Hussein nadhani ndo kwenda naye. Yes, na mimi uwanjani kwa maana ya kiuchezaji mimi ni striker, ndio position ambayo ninaicheza. Kwa hiyo na enjoy kushuhudia makosa ya kutosha, na mimi nilikuwa hatari wakati nacheza kwa kichwa. Nilikuwa nafunga sana mabao ya kichwa huko shule huko, ulizia Kilwa huko.
Kwa hiyo ulikuwa hatari kama Selemani Mwalimu wa Fountain Gate.
Kama Selemani, of course. Sasa zaidi ya pale mimi kama Mestambwe, mimi sijaona mchezaji anapiga kichwa nchi hii kumzidi Mestambwe. Kana anafanya na mkono hivi. Kwa hiyo mimi kama vile yani piga sana vichwa.
Hatari.
Hatari sana. Kwa hiyo sasa hizo cross hizo Shabalala, cross yako sasa Shabalala.
Hatari. Bwana Gharib, ligi kuu ya NBC ina tambo nyingi sana. Tumekuwa tukishuhudia ni utamaduni ambao upo na wasemaji mashuhuri sana kutoka vilabu tofauti tofauti.
Ndio. Yeah.
Lakini pia tuna wale ambao wamekuwa ni key katika kazi yao wanaifanya. Tuna Ahmed Ally kutoka Simba Sports Club, lakini tuna Ali Kamwe kutoka Young Africans, lakini vile vile tuna Hashim Ibwe kutoka Azam FC.
Ndio.
Kutokana na ambapo wamekuwa wakizungumza wakiuchangamsha mpira wetu kwenye ligi kuu ya NBC, unadhani ni katika hao watatu yupi ambaye akipewa nafasi ya kuwa kocha katika hao watatu, mmoja atashinda ubingwa katika hiyo ligi, sitaki kusema ni ligi gani, yani akawa kocha mzuri, yupi ambaye anaweza kabeba ubingwa, yupi ambaye ataishusha timu daraja, lakini yupi ambaye hafai hata kuwa kocha?
Yeah. Yeah. Bwana hapo bingwa atakuwa Ali Shaban Kamwe kwa sababu ya kwanza ni qualified coach lesson C ya CAF.
Ana leseni gani?
Kwa hiyo automatic tu amequalify, ataenda kuwa kocha. Na Ali unajua kwenye zile timu zetu za waandishi wa habari zile, yeye amekuwa kikochi pale mambo mawili matatu, na miongoni mwa wachezaji ambao anawahusudu sana pamoja na mimi, anajua shughuli yangu ya. Kwa hiyo nampelekea Ali Kamwe atakuwa bingwa, lakini Ahmed mjanja mjanja
Mjanja mjanja. Watu wanamuita Chinga.
Chinga hiyo yule bwana ukocha anao, ana kileseni fulani hivi nadhani ni kama sikosei ni intermediate au preliminary. Ana kileseni fulani alikisoma wakati yuko Azam TV pale.
Naam.
Yes, alio kusomaga. Kwa hiyo huyu sasa ndo nafasi ya pili katika hiyo maeneo. Yaani atabakia kwenye ligi, Ali atachukua ubingwa, huyu atabakia katika ligi. Atachukua ubingwa ila atasalia kwenye ligi. Umeona? Afu Ibwe hajasomea ukocha. Ibwe naona kabisa timu yake inashuka.
Timu inashuka daraja.
Sijawahi kumuona akasimama popote.
Kwa Kilwa Finest tunataka kusema kwamba katika hao watatu Ali Kamwe ndo atakuwa bingwa.
Ali Kamwe anachukua bingwa ile SMC ile. Yule bingwa Ali Kamwe atachukua bingwa, Ahmed mjanja mjanja atabakia kwenye ligi.
Hashim Ibwe.
Hashimu anafisha timu yake inashuka kabisa, na huko chini huko inashuka tena kwa sababu hajawahi kusomea ukocha. Ukocha taaluma, Hashimu hajasomea ukocha.
Ya, ulikuwa na wakati mzuri sana. Tunapenda kukukumbusha kuendelea kupata taarifa kwa ujumla, taarifa za ligi kuu ya NBC, taarifa za timu yako pendwa katika ligi kuu ya NBC kupitia nyota 149*46*7# Ni NBC Soka ambayo inaweza kukupatia taarifa zote za michezo. Ulikuwa na wakati mzuri. Tumezungumza mengi yale yaliyogonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye ligi kuu ya NBC. Tulikuwa na Kilwa Finest, moja kati ya watangazaji bora kabisa na ambaye alitutangazia mechi yetu ya Kariakoo Derby hivi juzi. Asante sana Kilwa Finest.
Shukrani sana.
Labda wage watazamaji.
Bwana, hii ni NBC Premier League. Hii ni mechi kubwa kabisa ya dabi ya Kariakoo, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans. Watu wametoka mataifa mbalimbali, watu wametoka mikoa mbalimbali na vijiji mbalimbali vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuja uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia mtanange wa Ligi Kuu ya NBC. Bwana, Ligi Kuu ya NBC, shinda mechi zako, one of the best league in Africa. Nambari 5 kwa viwango vya ubora kwa Afrika, nambari 6 katika renki za CAF barani Afrika.
Asante.